Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawabariki sana watu wa Mungu na ninawasihi sana wakina mama wenzangu, kwa sababu sisi midomo yetu tumekuwa wepesi sana wa kutamka vitu vibaya, wa kutamka laana, wa kuwa na shutumu. Lakini Mungu atusaidie, Mungu atupiganie. Vile vile kuna neema ambayo Mungu anaiachilia mtu ukiamua kuchukua hatua ya kuacha njia mbaya na kuanza kuishi katika maisha mazuri. Iko nguvu jioni ya leo ambayo Mungu atagusa kinywa chako ili kusudi uweze kugeuza ule mwenendo wako, uweze kuwa ni mtu wa kutoa maneno ya baraka, na baadaye utaona matunda makubwa ya zile baraka unazozitamka kwa watu wengine, kwa sababu ukidumu kubariki watu wengine na wewe utabarikiwa. Maana sisi Mungu amefanya na sisi agano la milele ya kwamba yeyote atakayekuwa anatubariki sisi na yeye atabarikiwa, na atakayekuwa anatulaani atalaaniwa yeye. Haleluya, wana wa Mungu.
Amen.
Maana tumejifunza pia hata katika ile Isaya 61 kuanzia ule mstari wa 8, anasema mimi ni Bwana ambaye napenda hukumu ya haki. Haleluya. Na anasema kwamba hivi, nachukia wivu na uovu.
Amen.
Mstari ule wa 9 anasema na kizazi chao kitajulikana na mataifa, na uzao wao utatambulika na watu wote, na itajulikana ya kwamba hawa watu ni watu ambao wamebarikiwa na Bwana. Kwa hiyo sisi ni watu ambao watu wakitutazama, jamii ikitutazama, wajue kama hakika hawa ni watu ambao wamebarikiwa na Bwana, kwa sababu wakitazama sauti zetu, wakitazama tembea yetu, wakitazama maneno yetu, hakika watamuona Mungu wetu. Wataona jinsi ambavyo sisi tumebarikiwa, kwa sababu vile vinavyovitoka kwenye vinywa vyetu ndio vitu ambavyo vinawabariki watu wengine, vinawafanya watu wengine waweze kuinuka, hata kama walikuwa ni watu ambao wameinama na wanaona kukata tamaa, lakini kwa sababu sisi tayari midomo yetu itakuwa imeponywa na neno la Kristo, kala Mungu limegusa ndimi zetu, tutakuwa ni watu wenye kubariki. Vivyo hivyo tutadumu kupokea baraka kila itwapo leo. Apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana kama ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini tusipokitumia vizuri, basi kuna hatari kubwa itatokea kwenye maisha. Yakobo 1:26 anasema kama mtu ambaye ni mkamilifu ni yule ambaye anaulinda ulimi wake, usimkoseshe. Kwa hiyo kama mtu utaweza kudhibiti kinywa chako, basi wewe unaitwa ni mtu mkamilifu. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu maneno ya mtu mwenye hekima yanavyotoka kwenye kinywa chake yanafanyika kwa baraka, lakini yatakavyokuwa yanatoka kwenye kinywa cha mtu mpumbavu yanafanyika kuwa ni mkuki na ni kisu ambacho kinaumiza na kujeruhi. Haleluya, wana wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Ni shauku yangu sana kuona tunabadilika sisi wamama kama jeshi kubwa. Vile sisi tukibadilika, hata jamii nzima itabadilika, kwa sababu sisi ndio tuna nafasi kubwa ya kukaa na watoto wetu, tuna nafasi kubwa ya kuwaombea waume zetu. Kwa hiyo matamko yetu sisi ya baraka yanasababisha mafanikio makubwa kwenye familia, mafanikio makubwa katika jamii zinazotuzunguka, mafanikio makubwa katika makanisa yetu, kwa sababu sisi ndio tutaomba na kuomboleza na tumewekwa wakfu kwa ajili ya kazi hiyo. Hivyo tukidumu kufanya hivyo, hata watumishi wetu tutakuwa tumewapunguzia mzigo wa matatizo mengi. Hata hawajaomba wataona sisi tumeomba, na vile vile mbingu zinafunguka, hatimaye baraka zinaenea kwenye kanisa, na hatimaye na wenyewe watadumu kustawi, na hata wataona furaha na bashasha kubwa ya kuwa na sisi na hawatanyongea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Vile vile jioni ya leo tuna mgeni wetu ametutembelea, anaitwa Dada Bupe. Pia na yeye tunaenda kumkaribisha aweze kusema kile ambacho Mungu amemkusudia aweze kusema jioni ya leo. Kipekee ninawabariki sana, ninawatamkia nuru idumu kuwaangazia, akili ifunguke ili kusudi uweze kujua na kupambanua kile unachokinena. Tufikiri kabla ya kutamka, maana kwenye kutamka ndio kwenye uumbaji.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amina. Jina la Bwana libarikiwe. Kama mtumishi wa Bwana alivyoenda kusema, tunashukuru kwa maono ya Pastor Richard ambaye aliona maono kwa wengine wengi kuinuka. Maana wapo watu huduma zimelala, lakini najua kabisa kupitia hili jukwaa watu huduma zitainuka. Jina la Bwana libarikiwe. Basi bila kupoteza muda nitakwenda kusoma Waebrania 2 mstari wa 3, anasema hivi: Je, sisi tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu, na wale waliosikia Mungu naye akashuhudia pamoja nao Kwa ishara na ajabu na nguvu za namna nyingi na kwa magawanyo ya Roho Mtakatifu kama alivyopenda mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Basi ni maneno ya Mungu ambayo yanatujia jioni ya leo, mimi na wewe, kwamba sisi tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii. Inatakiwa tunapotembea sawa, tunajiita wokovu, ni kweli kabisa. Wokovu tunapokosea, ambapo tunashindwa kushika mambo ya Mungu, tunasema tumeokoka, lakini katika ulimwengu wa roho tunakuwa tofauti kabisa. Mungu atusaidie. Na ndo maana alipokuwa akifundisha katika wale Waebrania aliwakumbusha kwamba tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii. Inatakiwa tunapotembea katika wokovu tujitathmini na kutafakari kwamba ninatembea namna gani, ninaishije na huyu Mungu. Huyu Mungu ana upendo, ndio maana anakuja kwa maneno kutuasa na kutuonya. Watu wa Mungu tunaomba tutafakari. Watu wa Mungu tunaomba tutathmini. Pendo la Kristo ni pendo la ajabu sana, lakini tunachukua kama vile kawaida. Na hasa hasa tunapoenda kwenye masikukuu yetu, tunaenda kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu. Kuzaliwa kwa Yesu, alikuja kuzaliwa kwa namna tofauti sana. Sio kwamba hazikuwepo nyumba, sio kwamba haikuwepo miji ya kwamba Yesu akazaliwa, na akumbuka alikuwa mfalme wa wafalme, ilibidi azaliwe kwenye nyumba nzuri, lakini alikuja kutafuta kitu. Alikuja ili